Nakuru, mimi nasema asante sana, na tulikubaliana na nyinyi, si ndio, ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, ni kazi ndio itaendelea. Si tulikubaliana kazi ndio itaendelea? Ndio nimekujia hapa mambo ya kazi. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutapanga ajira ya hawa vijana, na niliwaambia tukipanga ajira ya hawa vijana, mpango mmoja tutakuwa naye ni hii ya housing. Hapa Nakuru tunatarajia kujenga nyumba kati ya 30,000 na 50,000, na tumekuja kupiga start hiyo kazi hapa Nakuru, hapa Bahati. Tumeelewana? Hapa katika uwanja huu tutajenga nyumba 2,000 katika kiwanja huu. Neguo, hapa tunahitaji vijana karibu 3,000 ambao watakaofanya kazi hapa. Vijana wa Bahati, nyinyi mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Si ile itapatikana tutafanya? Ndio nimekuja kufanya ground breaking hapa na bwana minister ambaye ni mtu wa Nakuru hapa na PS ambaye pia ni mtu wa Nakuru hapa. Sasa hii kazi nataka ianze kuanzia kesho, kazi hapa ianze. Tunaelewana? Ule contractor amekuja hapa sasa, nimepiga start hiyo gari yako ianze kulima kutoka kesho, na wale vijana wataajiriwa ni vijana wa hapa Bahati kwanza. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu tutajenga hizi manyumba katika kila constituency, na tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo mawili yanatimia. Ya kwanza, tunapanga ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana? Kazi ya plumbing hapa mtafanya, ya masonry, ya carpentry, ya electrician, ya nini, kazi zote nyinyi ndio mtafanya. Tunaelewana? Na vile vile tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya chakula katika taifa letu tunazalisha. Hatutaki mashamba yetu badala ya kuzalisha chakula watu wanaishi. Tunataka tupange mambo ya manyumba ndio tuwache kuharibu mashamba yetu ya kuzalisha chakula, tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa. Si tulikubaliana hivyo? Jambo la pili, nyinyi mnajua.